Perfect. One Mix TV.
Kushoto kwangu nipo na yule jamaa, kama tunakumbuka ilikuwa ni Kawe ambaye alikuwa amechora tattoo ya Diamond, Diamond akaishi naye. Pia kulia kwangu nipo na yule mnyama ambaye aliforce mpaka kufanikiwa kumkumbatia Diamond na hakuoga mpaka alipokutana na Diamond, na alipopewa hela pia hakuzitumia akazibandika kutani. Tasikia mengi hapa hapa. Inakuwaje mzee?
Fresh bro, inakuwaje?
Na watu wengi wanakujua kama mtu ambaye amechora sana tattoo ya Diamond, ila jina kamili watu hawalijui.
Eh bwana, mimi naitwa Majaliwa Platnumz.
Ya tangu mara ya mwisho ile tukio ambao kaenda nyumbani kwa Diamond, nini kiliendelea baada ya pale? Watu wengi wanatamani sana kujua hapa alipoishia.
Sasa hivi mimi nipo karibu sana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo mimi ni mwanafamilia wa WCB pamoja na mwanangu Diamond Yanga hapo. Kwa hiyo sisi tupo karibu sana na Diamond.
Na kama ilivyokuwa hada, nipo na mzee wa kazi wanamuita Yanga. Da. Mara mwisho nakumbuka ulipaniki sana. Ulipaniki sana baada ya kuona Diamond kukashifia kwenye ile video na Harmonize.
Yeah.
Ya, na kuna tukio limefuata pia ile la Diamond ku upande wa mzee Nyange na Abduli. Nini ambacho kina kuchanganya zaidi kwa Diamond ukisikia matukio kama haya yanamkuta?
Mimi unajua bana, mimi ni mtoto afu mimi bado mtoto sana. Mama ameniambia Diamond Yanga wewe bado mtoto sana. Mtoto mtoto sana. Nenda kakojeo ulale, funga hilo libakuli lako. Kweli mimi lazima nifunge kwa sababu sijui kinachoendelea. Mimi siwezi ujia tena hata mwisho wa siku mimi nakuja kwambia ati mama yangu mimi sio mama yangu, baba yangu mimi sio baba yangu. Kwa hiyo mimi acha nikae kimya. Kwa hiyo mimi kuhusu ile swala basi na mimi ni family Nyange. Mimi siongei chochote.
Wote ni family Nyange kama wanavyokuambia. Na wewe family Nyange?
Mimi Diamond kitu kashakipitisha na mimi tayari nipo kwenye family Nyange.
Na kuna kitu kiliendelea hapa kati, inasemekana ulikuwa kidogo na Wasafi kama ulikuwa hapo sana karibu na wewe, si kuna kitu kilitokea, na hiyo unathibitishaje ama unaambia nini watu?
Mimi na Wasafi bado ni damu damu. Mimi na Wasafi ni damu kabisa kwa sababu mimi familia yote Wasafi mimi naishi nayo. Kuna wale wakina Diamond Family, Rayvanny wa Insta, G Platinum, Diamond wa Morogoro, sijui Simba wa Morogoro, Simba wa Dar es Salaam, wote wale damu zangu. Kwa hiyo mimi Wasafi kitu kilichotokea hapa kama nikawa nimetengana kwa muda mfupi. Ile siku nimempelekea Alikiba penseli, kuna mambo alinikuta mabaya sana.
Ndio hiyo inasemekana ndio sababu yani. Kwa hiyo watu wanatamani sana kujua ukaribu wako bado na Wasafi, hususan upande kule wa Diamond. Poje?
Bado upande uko ni mzuri sana, ndio maana mpaka leo unaniona nishafika hapa hivi katika kuwasha na Tigo. Yaani mpaka nimefika hapa ujue kabisa ukaribu wangu mimi na Wasafi ni mzuri sana. Yeah.
Na ile hela ambayo Diamond mwisho amekupatia ukafanye biashara yoyote mpaka sasa ipo kweli?
Hela Diamond alinipa nifanye biashara, kweli nimshukuru sana Diamond. Kwanza hela imemsaidia mama yangu, imenisaidia mimi vile vile na nimefungua kiofisi changu kipo.
Kwa hiyo ile support Diamond alizungumzia kaifanya kweli ama
Ile Diamond hawezi kuahidi uongo bro. Yule pale ni mtu mkubwa sana Diamond. Chochote alichoniahidi anakitekeleza vizuri sana.
Watu wanaibuka sasa hivi kujifananisha sana Diamond mpaka kutokea hatua kumkashifu. Wewe unawazungumziaje?
Anaitwa yule Mnyabi, si ndio?
Yeah.
Yule Mnyabi aliyotoka kwenye nyimbo ya Harmonize.
Harmonize, yeah.
Yule Mnyabi sana kwa sababu mimi yule Mnyabi nilishatua paka onyo. Yule anamuita ni Mnyabi, Mnyabi tena Mnyabi mkubwa. Kwa sababu gani? Yaani kiwaskari na kiudaktari hapa Wasafi hatumtaki tena. Tulishamkubali tukampenda, Simba kashafanana, lakini kufanana naye masikio yake kama antena, sijui ni antena au nini ile?
Zile antena za nili za nini zile dish zile ya.
Dish. Kwa hiyo sasa yule kiwaskari sisi tumeshamkataa. Kwa hiyo kama tumeshamkataa hatumtaki, ndo nishampa onyo na nini. Instagram yangu ishamblock kabisa.
Kwa sasa hivi Instagram umemblock. Alafu nataka nizungumzie hapa kwenye upande wa Instagram. Umekuwa na Instagram yako imechangamka ghafla sana. Alafu sasa hivi kama inakuwa kama inapoa. Shida inakuwa ni nini? Ama
Inapoa kwa sababu watu hawajaona vitu ninavyovifanya, watu hawajaona tena ile misukosuko yangu kwa Diamond kumfuatilia, wanaona da, sasa mbona mtu alitufurahisha anavyompenda Diamond na nini, afu kama kapoa. Nikamwambia sijapoa bwana. Mimi matatizo Alikiba aloniletea amenifanyia mambo ambayo mimi sikuyapenda. Kwa hiyo mimi
hivi kisa ni nini mpaka sasa hivi umekuwa kama umepoa sana kwa Diamond, ama muda wa kukutana na Diamond umekuwa mdogo sana kwako?
muda umekuwa mdogo kwa sababu ndo nimerudi. Maana mimi nimelazwa kitandani miezi 8 hivi, kama sio 8 9.
Tu shida ilikuwa ni nini?
Alikiba.
Hapa mwanangu mwenye tattoo ya Diamond kama unaona kabisa unaweza kuzoom hapa, tattoo bado ipo.
Na kuna tattoo mpya Diamond hapa.
Ya tattoo nyingine kabisa ameongeza tattoo.
Ile Diamond Platnumz.
Hivi tutarajie kuna tattoo zingine ambazo zitaongezeka zaidi kwa Diamond?
Kwa baadaye mimi naangalia yani mwili wangu baadaye nitaufanya kama gazeti la Diamond, kumbukumbu za Diamond yani. Chochote atakachokuwa nakifanya nachora, chochote kile nafanya. Mimi namkubali Diamond na mimi nimezaliwa kwa ajili ya Diamond.
Hivi Diamond unakutana naye kweli mara kwa mara au ndio ile kwa mara mwisho tena?
Hiyo sio mara ya mwisho mimi Diamond nakutana naye mara kwa mara kwa sababu mimi mwenyewe nimekuja hapa, Diamond mwenyewe kanipigia simu nije hapa.
Cha mwisho chochote cha kumalizia kuhusiana na Diamond Platnumz.
Mimi nachomomba Diamond, namuomba kwa show kisha hii tuonane naye mimi pamoja na mwanangu Diamond Yanga, tuna kitu cha kumwambia si mashabiki zake.
Sasa hivi wachumba wamekuwa wengi sana.
Wachumba kawaida, unajua Diamond ndio sukari yao wachumba. Kwa hiyo na sisi lazima tuwapate wachumba.
Kwa ndo wanatumia mwanya huo.
Zuchu bwana. Zuchu unajua ndo sukari bwana.
Kweli Zuchu ndio sukari yao, ila baba lao si yupo.
Yeah. Kwa hiyo tunatumia mwanya ule ule ambao umaarufu kwa kandamiza watoto wakali nini.
Hapana, unajua mimi kiuhalisia mimi ndo nimezaliwa kwa ajili ya wanawake. Mimi ndo nimezaliwa kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo wanawake wote lazima waje wapitie kwangu mimi. Lakini mimi nawakataa kwa sababu gani? Mimi namfuata Mondi. Alafu sana isitoshe bwana, nimetokea kumpenda mwanamke mmoja sana mzuri. Anaitwa Mashalavu, mtoto anaziwa saa 6 yule.
Mashalavu huyu tunamjua sisi.
Huyu da, ana yani maziwa yake ile ndo ananidatisha mimi. Da, ningempata hata nimwekea hata kichwa tu.
Mpe taarifa basi Mashalavu.
Mashalavu, popote ulipo, jua nakupenda sana. Alafu sikupendi ile kiuongo uongo, kima ukweli kweli. Fanya uje basi nikuwekea hata kichwa tu, lakini sijui kama kina mabega.
Chochote cha kumalizia wanangu ili tuweze kumalizia hii show off.
Cha kumalizia kwangu mimi nasema basi mashabiki wa WCB, mashabiki mafansi wote, watu wote wanaopenda WCB waendelee kumsupport Diamond kwa hali na mali, na pia nataka niiombe serikali wazidi kutupunguzia adhabu, kwa sababu Wasafi TV toka imefungiwa na nini, mimi najisikia vibaya. Kwa sababu najisikia vibaya vipi? Nakuta Mondi kule najisikia vibaya. Kwa hiyo mimi naomba serikali izidi kutupunguzia adhabu, Wasafi TV iendelee kusambaa zaidi. Ndio hicho nachoomba. Hicho tu ndo cha kwangu.
Hapa.
Mimi cha kumwombea Diamond kwa Mungu, naomba kwanza mpunguzie adhabu ya kufungia TV yake. Kwa sababu siku ile TV ilipofungiwa, mimi nilienda kwa Diamond. Nilimuona Diamond ila nikashindwa kuongea naye. Nilivyomuona Diamond niliumia sana se. Nilirudi nyumbani nikakaa kama siku 3 hivi bila kula, bila kufanya chochote kile, nilikuwa na mawazo kibao. Ila brother akanipigia simu akaniambia, mdogo wangu usijali, serikali yetu itatulegezea, tutaishi vizuri mdogo wangu usijali. Mimi nampenda sana Diamond, namkubali sana na naomba mashabiki sio wa Tanzania tu, wa Kenya, wa wapi, nchi wa dunia nzima, mashabiki wote wa Diamond na wakubali sana, naendelea kumkubali sana Diamond.
Yes, in perfect one mix ilikuwa na mashabiki wa kindakindaki, mashabiki damu wa Diamond Platnumz katika grand final.
Oh, kuna kitu kidogo hapo tu cha Diamond.
Yeah. Kuna zawadi kidogo kabla ya kufunga, zawadi kidogo ya Diamond.
Kuna nyimbo yetu ile Diamond na sisi tunajua.
Yeah.
Kinachotaka sana nafsi
Kubwa si sabuni,
kwangu siwe na wasi,
nishaacha uni,
ada kama moyo jiko basi,
uwendo wangu kuni, nipe pasi.
mapenzi soka unitie nyavuni, tena wasikutishe kwa jumbe zao za kata, mindo kamati kuu.
Oho. Kata hapa jimbo umepata.
Hiyo hiyo mwanangu, tunamkubali sana Diamond, big up sana.
Just the perfect one mix hii hapa. Cha muhimu ni kusubscribe, kushare na kulike na comment katika channel yetu. Ni Mr. Dule nyumba kamila, nipo na Nchilo Jaala. Nilikuwa na wazee washabiki kindakindaki wa Diamond Platnumz, Yanga na Mr. Tattoo. Yeah, sign out.